Aache kuongopea umma, kwa sababu sisi wenye Yanga tunaiangalia. Kwanza ukianza kwenye Yanga msimu uliopita, tukianza kwenye benchi tu la ufundi, kwa maana kwa unazungumza kuna kocha Nabi, lakini pia hata kwa Cedric Kaze, unaona kila mchezo ambao anaocheza hata akibanwa vipi anaweza kufanya super sub na ikaenda kumpa matokeo. Lakini pia vivyo hivyo kuna baadhi ya michezo, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatoa matokeo mazuri. Tunaona kama Fiston kama Mayele kwenye kikosi cha Yanga msimu uliopita alikuwa anafanya vizuri zaidi. Lakini yote kwa yote Yanga ya msimu uliopita tayari ilikuwa kwenye peak, kwa maana kwamba alitengeneza kikosi bora kocha Nabi, na mpaka msimu uliopita kufika finali ya CAF Confederation Cup ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo kwa kipindi cha hivi karibuni kwenye msimu huu kwanza, huyu kocha Gamondi bado anajitafuta. Itoshe kusema kwamba Yanga ya msimu uliopita ni bora kushinda Yanga msimu huu, kwa sababu msimu huu wana changamoto kubwa sana. Yanga inaweza ikafanya transition kwenda mbele vizuri kuanzia katika eneo la nyuma la katikati, lakini wanakosa yule mtu ambaye ana supply mipira kwa utulivu, hasa katika striker ambao ataanza mbele au striker ambaye ataanza mbele, aidha akaanzisha double striker Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, au akaanza Mzize au Kennedy Musonda mwenyewe. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye msimu huu, yes, kuna wachezaji wengi ambao wapo, tunazungumza kina Max Nzengeli, lakini pia Yao Yao, lakini kuna kitu ambacho kinakosekana kwenye msimu huu ndani ya Yanga. Cha kwanza kwenye eneo la ushambuliaji, hasa katika eneo la central striker, Yanga hawajapata mtu sahihi mpaka sasa hivi. Tunazungumza Hafiz Konkoni pale hamna kitu, lakini pia hawa Kennedy Musonda wapo, lakini hawapati yale mahitaji yao muhimu ya kupelekewa mipira kwa wakati sahihi. Tunazungumza mtu kama Aziz Ki mara nyingi katika huu msimu, angalia hata jana alivyocheza, sio dhidi ya Asas, anashindwa kupeleka mipira ya penetration mpaka anakuja kufunga mwenyewe, kwa maana kwamba ile akili ya kuwa kama Chama, tuseme Chama wa Simba, Yanga angempata mtu kama Chama katika eneo la namba 10 wangekuwa wanafanya vizuri zaidi. Lakini kwa Max Nzengeli anacheza vizuri, akifika katika eneo la mbele utulivu unakuwa empty kabisa. Na ukija kuzungumza, na tunazungumza Zouzoua ambaye wanamzungumza hawa Pacome Zouzoua, yule bado hajawa best ndani ya Yanga kwenye first 11, ndio maana mechi nyingi huwa anaanziaga sabu. Kwa hiyo hauwezi ukalinganisha kikosi cha msimu huu na msimu uliopita, hapo unaudharau mpira kwa ujumla.